Yes, maana kama tunavyofahamu kikosi cha klabu ya soka ya Simba kimesafiri kutoka Dar es Salaam na kuelekea huko nchini Niger kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya US Gendarmerie. Katika kikosi hicho cha Simba ambacho hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii wameposti kwamba wako katika mji wa Addis Ababa, Ethiopia, ambapo wametua hapo takriban masaa mawili yaliyopita, ambapo ni siku ya leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 19, na wanajiandaa kisha wataunganisha safari yao kutokea hapo Addis Ababa mpaka huko nchini Niger. Lakini katika taarifa za baadhi ya nyota ambao wapo kikosini na wengine ambao hawajasafiri na timu, kuna nyota kama Larry Bwallya ambaye inasemekana amepata matatizo ya kifamilia, kwa hiyo hajasafiri na timu bali amerejea kwao nchini Zambia. Lakini sambamba na hivyo, kuna baadhi ya nyota ambao wana injury kama Hassan Dilunga, Kibu Dennis, lakini pia Chris Mugalu ambaye yeye alivunjika kidole katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya Kwanza. Lakini pia nyota wengine ambao wamo kikosini sasa, yani kikosi jumla ambacho kimesafiri ni magolikipa Aishi Salum Manula, Beno David Kakolanya pamoja na Ali Salim, lakini walinzi ni Gadiel Michael Kamagi, Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Israel Patrick Mwenda, Sergi Pasco Wawa, Joash Onyango pamoja na Henock Inonga, ukiwajumlisha Erasto Edward Nyoni pamoja na Kennedy Wilson Juma. Viungo ni Sadio Kanouté, Jonas Gerard Mkude, Tadeo Lwanga, Pape Ousmane Sakho, Jimson Mwinuke, Yusuf Mhilu, Clatous Chota Chama pamoja na Peter Banda. Washambuliaji ni John Raphael Bocco, MK14 Meddie Kagere pamoja na Bernard Morison BM3. Clatous Chama hayuko eligible kucheza michuano hii, lakini benchi la ufundi limeona ni muhimu kuweza kusafiri naye kwa sababu tunafahamu Simba wanaelekea katika mchezo huo mgumu, lakini wakitoka huko wataunganisha kwenda RS Berkane kwa ajili ya mchezo mwingine wa hatua hii ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya zamani ama klabu aliyoichezea Clatous Chama muda mfupi uliopita. Kwa hiyo Simba wameona itakuwa ni bora zaidi kuweza kuondoka na Chama Clatous. Sambamba na hivyo, taarifa nyingine ni kwamba Simba itatua huko nchini Niger ikiwa ni usiku sana wa siku ya leo Jumamosi, yani leo usiku sana watatua, kwa hiyo hawataweza kufanya mazoezi kwa siku ya leo. Baadhi ya taarifa ambazo zinaweza kusema hivyo, lakini hiyo inatokana na kudelay kusafiri katika siku ya kuondoka hapa nchini Tanzania. Ilipangwa kwamba Simba wangeondoka siku ya Alhamis, lakini ilitokea delay na wakaondoka siku ya Ijumaa, kitu ambacho kina result kuchelewa kufika huko Niger, na itawalazimu wafanye mazoezi siku moja ya mechi ambayo ni siku ya asubuhi ya Jumapili, alafu jioni yake watakwenda kucheza mchezo. Hiyo ni kutokana na changamoto hizi za logistics na mambo ya usafiri ambayo yameweza kutokea, lakini at the end of the day kikosi ndio hicho ambacho nimekutajia. Nyota ambao wamesafiri ndio hao, nyota ambao hawajakuwepo kikosini pia nimeweza kukuainishia, na mwisho wa siku tuwatakie kila laheri klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Nipe comment yako, na hisi ilikuwa ni muhimu sana kwa Simba kusafiri na Clatous Chama ili hali hatopata fursa ya kucheza.
Binafsi Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,